Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, nipende kuwakaribisha katika sala hii ya asubuhi, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, tukiwa tupo katika ya wiki la pili wakati wa Pasaka, na leo tutashirikiana tafakari ya neno la Mungu kama ilivyo kawaida yetu. Ashukuriwe Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu katika TV ya St. Albano, lakini pia wewe ambaye unazidi kutusikiliza hata katika siku za Jumapili kwenye redio. Mungu alitukuze na kuliinua jina lako katika namna mbalimbali. Lakini leo mnenaji wako ni mimi Katekista Shedrack Matias Muya kutoka Mtakatifu Albano Upanga. Naomba tufumbe macho ili tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu, asante kwa baraka hii ambayo umetujalia asubuhi kuiona vema. Asante kwa ajili ya uhai wetu. Asante kwa ajili ya nguvu ulizotukarimia. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mengi ambayo umeyafanya katikati yetu, kwa sababu hata kesha la usiku lililopita tulichagua sisi kama wanadamu kulala, lakini kuamka imekuwa ni neema yako tu, kwani wapo wengi ambao walichagua kulala nao pia, lakini wengine wameamka akiwa ni wagonjwa hawawezi, wengine hatupo nao katika ulimwengu huu. Basi Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Endelea kuwa pamoja nasi katika tafakari hii ya neno lako, ukifungua masikio yetu na kuishibisha mioyo yetu, hatimaye neno hili likatufalie katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, kwa utukufu wa jina lako. Amin. Ndugu yangu, leo natamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha 4 cha Musa kiitwacho Hesabu sura ya 12 kuanzia ile aya ya kwanza hadi aya ya 4. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha 4 cha Musa kiitwacho Hesabu sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza hadi aya 4. Neno la Mungu linasema, kisha Miriamu na Haruni wakamkemea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafula na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Haya ni maneno ambayo yanamhusu ama yanawahusu Miriamu, Musa na Haruni, ambao maneno haya yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Tunaona maneno haya ya kwanza tuliyoyasoma ni maneno ambayo Miriamu na Haruni wanajiuliza maswali juu ya jambo ambalo amelifanya ndugu yao Musa. Tunajua na kutambua ya kwamba Musa alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa kama kuwa kiongozi, kuwachunga wana wa Israeli kwa kuwatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Lakini unapoangalia kuitwa kwa Musa, kuna nyakati alisema ya kwamba mimi siwezi kusema, ulimi wangu ni mzito. Je, nitawezaje kuwaambia wana wa Israeli maneno yako utakayoniambia? Ndipo Mungu akampa aambatane na mtumishi wake Haruni pamoja kwa ajili ya kumsaidia juu ya maneno mbalimbali ambayo Mungu atakuwa anasema na Musa, na Musa kumpa habari Haruni, kwa sababu kinywa chake kilikuwa ni chepesi kwa ajili ya kuongea, basi atakuwa anaongea na wana wa Israeli. Lakini huyu Miriam pia ni ndugu yao wakina Haruni ambaye Walikuwa wakifuatana katika swala zima la utumishi. Sasa katika mabishano hayo tunaambiwa kwamba Musa alioa mwanamke Mkushi, ambapo lilikuwa sio jambo zuri yamkini katika jamii yao ama baina yao, kwa sababu yamkini inawezekana walikuwa na utofauti kati ya watu hao na wana wa Israeli. Lakini jambo lile lilizua maswali sana kwa Miriam na Haruni, na inawezekana katika kuzua jambo hilo wakashangaa, kwa nini ndugu yetu Musa ameweza kuoa mwanamke Mkushi? Kwa nini afanye jambo hili? Na katika mazungumzo haya inawezekana pia waliweza kumshambulia kwa maneno mbalimbali, waliweza kumshambulia kwa maneno mbalimbali makali, lakini maandiko yanatuambia kwamba Musa alikuwa mpole zaidi. Musa alikuwa mpole zaidi kuliko wanadamu wote katika nchi. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya kunyamaza. Nguvu ya kunyamaza. Kwa nini nimesema nguvu ya kunyamaza na kuambatana na tukio hili? Nimejifunza kwamba katika maongezi yote ambayo waliongea watu hawa kati ya Miriam na Haruni, sioni kama kuna nafasi yoyote ambapo Musa ametia neno lolote kwa ajili ya kusema. Sijaona kama kuna mahali popote Musa ameingiza kinywa chake na kubishana na Miriam na Haruni. Sijaona mahali popote. Lakini maandiko yanatuambia katika kuzungumza kwao kote, katika kuongea kwao kote, Musa alikaa kimya. Kwa nini alikaa kimya? Kwa sababu alitambua kuna nguvu ya kunyamaza. Na alipokaa kimya hakusema neno, ndipo sasa Mungu akasema kwa ajili ya kumsimamia Musa. Akawaita Miriamu, Musa na Haruni, akaambia tokeni nje. Walipotoka nje ndipo Mungu akasema na Miriamu na Haruni kwamba ikiwa ninyi nimewafanya kuwa manabii, basi nitasema nanyi hata kwa njia ya maono, lakini kama sivyo sitasema nanyi. Lakini nimemweka mtumishi wangu Musa, kwa sababu huyu nitasema naye uso kwa uso. Anachokifanya Mungu, anajaribu kumtetea Musa. Anajaribu kumtetea Musa kwa sababu ni mtumishi wake, na kwa sababu Musa alikuwa ni mpole, amekaa kimya. Kwa alijua ya kwamba Musa akiendelea kukaa na Miriamu na Haruni kwa ajili ya yale maneno makali ambayo yatamuumiza moyo wake, inawezekana ataugua sana, inawezekana moyo wake utakosa amani, inawezekana moyo wake utaingia majeraha makali sana, na inawezekana pia Musa angeamua kuongea zaidi, kuna mengine mengi yangetokea. Lakini maandiko yanatuambia Musa akakaa kimya, na katika kukaa kimya Mungu akasimama kwa ajili ya Musa na kumtetea. Na nini kilichotokea? Maandiko yanatuambia kwamba Miriamu, kuna wingu lilishuka, na liliposhuka Miriamu akawa na ugonjwa wa ukoma. Akawa na ugonjwa wa ukoma. Kwa nini Mungu alimpa Miriamu ugonjwa wa ukoma? Kwa sababu alijaribu kumshambulia kwa maneno mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemchagua mwenyewe, ambaye Mungu amemchagua kwa namna yake na kwa faida yake, kwa sababu Mungu wakati anamchagua Musa alishajua udhaifu wake, alishajua mwenendo wake, alijua mapungufu yake ni yapi. Sasa je, wao kama wanadamu wanawezaje kumhukumu mtumishi wa Mungu? Mungu alisimama katika zamu yake kwa sababu Musa alinyamaza kimya. Maandiko yanatuambia Musa alikuwa mpole, hakuweza kujibu neno. Kwa nini natamani nikwambie jambo hili? Katika maisha tunayoishi, wako watu ambao wanatusema katika namna mbalimbali. Yako maneno ambayo tunayapokea kutoka kwa marafiki, kwa majirani, ambayo wakati mwingine ni maneno yenye kutuumiza sana, ni maneno yenye kukatisha tamaa, ni maneno yenye kutoa machozi na kuhisi, kwa nini ndugu yangu ananisemea maneno makali kiasi hiki? Unaweza ukafanya jambo, kila mmoja akawa na kusema kwa namna yake, kila mmoja akatoa maneno kwa namna yake, kila mmoja akakuhukumu kwa namna yake. Lakini nikwambie tu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Watakapokuinulia maneno wanadamu, watakapokuinulia maneno makali wanadamu, iwe marafiki ama adui yoyote, funga kinywa chako na kunyamaza.
Kapige magoti mbele za Mungu na kumuomba yeye peke yake, kwa sababu yeye ndiye atakayesema na hao wanadamu ambao wanakuinulia maneno makali yenye kukuumiza. Nguvu ya kukaa kimya unapopata maneno makali, unapopata maneno yenye kujeruhi, unapopata maneno yenye maumivu, unapokaa kimya na kuomba, Mungu anasimama kwa ajili yako na kukutetea. Inawezekana uko mahali hapo umeumizwa na watu wengi, moyo wako umejaa maumivu kwa ajili ya maneno makali uliyoyapokea, kwa ajili ya wakati mwingine maneno ya kusingiziwa, maneno ya kuvunjwa moyo, ukakata tamaa, ukapoteza matumaini kwa ajili ya maneno ya watu. Nataka nikuambie ya kwamba usivunjike moyo, usife moyo, usikate tamaa, usirudishwe nyuma kwa ajili ya maneno ya watu wanaokutupia, bali kila jambo kakae kimya na kumwambia Mungu aliye hai ambaye ndiye atakayekutetea. Tunaposoma hata habari za Hana, tunaona ya kwamba Hana alikuwa ni mtu ambaye mwanamke asiyezaa, mtu aliyezaliwa, aliyeolewa katika ndoa ya wanawake wawili na mume mmoja. Mume wake ni Elkana na mke mwenza alikuwa anaitwa Penina. Lakini Penina yeye alikuwa ni mtu aliyefunguliwa tumbo na kubarikiwa kuzaa watoto, lakini Hana alikuwa hajaweza kufanikiwa kupata mtoto. Na hali hiyo ilipelekea Penina kupeleka maneno makali, maneno ya dhihaka, maneno yenye maumivu kwa ajili ya Hana kwa sababu tu ameshindwa kupata mtoto. Hali ile ilikuwa ni changamoto sana kwa Hana. Alikosa, alitoka machozi, alitoka maumivu, lakini maandiko tunapoyasoma hatuoni kama kuna mahali popote pale ambapo Hana alinyanyua kinywa chake kwa ajili ya kubishana na yule mke mwenza. Hatuoni mahali popote ambapo Hana aliinua kinywa chake na kubishana na yule mwanamke mwenza wake. Lakini tunaambiwa ya kwamba Hana alizidi kukaa kimya katika maumivu yake, katika magumu yake, alimshirikisha Mungu na kupiga magoti katika madhabahu ya Mungu. Hatimaye Mungu akasikia kilio chake na Mungu akamjibu. Nataka nikwambie, katika nguvu ya kukaa kimya, katika nguvu ya kunyamaza, inapelekea Mungu kujisimamisha mwenyewe kwa ajili yako na kuwaibisha waliokuwa wanaleta maneno makali juu yako. Na ndio maana hata Musa alipopata, hata Miriam alipopata ukoma, yeye aliaibika, lakini Musa alipata heshima. Kwa sababu gani? Wakati wa kumdhihaki yeye alijiona ni mwenye heshima, ni mwenye kufaa, na Musa aliingia mafadhaiko. Lakini wakati wa yeye kufadhaika, Musa alipata heshima na yeye aliingia mafadhaiko kwa sababu ya kunyamaza kwa Musa. Na hata Hana wakati anatamkiwa maneno makali, maneno mabaya, aliingia katika maumivu, aliingia katika changamoto ya kupitia majonzi na maumivu makali sana. Na Penina aliingia katika hali ya furaha ya kujivuna kwa sababu yeye aliona ya kwamba ameshapendezwa kupata watoto. Lakini jina la Mungu liliposimama kwa ajili ya Hana na kuambia ya kwamba Hana alipokea kicheko, Hana alipokea furaha, hatimaye Penina akapokea aibu. Nguvu ya kunyamaza katika misingi ya Mungu, watu watakao kucheka, watu wanaokudharau na kukutumia maneno makali na kukusemea maneno yenye maumivu, jina la Mungu litakaposimama kwa ajili yako, hakika ninakwambia ya kwamba wao watafedheheka, lakini wewe utapata heshima. Simama kwa kunyamaza pasipo kuwajibu wale wote ambao wakutamkia maneno makali. Nataka nikwambie, kuna wakati tunapofanya kosa ama hujafanya kosa, na hata kama una sababu ya kujitetea katika jambo fulani, inawezekana ikapelekea wewe kuongeza tatizo. Inawezekana wewe ni mwenye haki, ndiye ambaye unastahili haki, unastahili wewe kukaa kusema, lakini unapozidi kukaa kimya ama unapotamani kusema jambo fulani ili kujitetea, unapotaka kujitetea juu ya jambo fulani unaosingiziwa ama kushambuliwa, likazua tatizo zaidi. Lakini kaa kimya, kwa sababu katika kukaa kimya Mungu mwenyewe atakutetea. Nikutie moyo na kuambia kwamba acha Mungu aseme na watu ambao wanasema nawe katika mahali maneno ya dhihaka, maneno ya chuki, maneno ya ukali. Acha Mungu aseme nao. Endelea kunyamaza, endelea kupiga magoti mbele za Mungu, endelea kuiombea amani yako, Endelea kuomba kwa ajili yao ili Mungu aseme nao kwa namna tofauti. Na ninaamini ya kwamba Mungu hawezi akakuacha. Na katika maombi ya kunyamaza na katika namna ya kunyamaza, sio kila jambo ni la kulishirikisha watu. Yako mambo pambana nayo wewe mwenyewe ndani ya moyo na Mungu wako. Na ndio maana hata Mariamu alipoletewa ujumbe, alipopewa ujumbe wa kwamba yeye ataweza kupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atazaa mtoto wa kiume na jina lake atamwita Emanueli, ilifika wakati maandiko yanatuambia akahifadhi maneno hayo moyoni mwake. Hakuweza kusema hapa na pale, lakini alinyamaza yeye kama yeye na kuyahifadhi maneno hayo moyoni mwake, ikawa ni siri yake yeye na Mungu. Mungu akubariki. Maumivu unayopitia kwa sababu ya maneno ya watu, amani yako inayokosekana kwa sababu ya maneno ya watu, Mungu asimame kwa ajili yako na kukuheshimisha na kuleta amani ya moyo wako. Wewe ukanyamaze kimya ili Mungu akasimame na kukutetea katika kila hatua. Kama yamkini kwenye maisha ya kazi, kila mara watu wanakusema vibaya, wanakunyanyasa, wanakusingizia vitu kile vinavyoitwa leo, mwambie Mungu, mimi ninakaa kimya. Mimi nimekaa kimya, lakini wewe ukasimame. Na utauona mkono wa Bwana katika kukaa kwako kimya. Ikiwa ni katika ndoa, kila siku ni malumbano, unasemwa kwa ubaya, ndoa yako inasemwa kwa ubaya, watu wanatamka maneno mabaya kati ya ndoa yako. Mwambie Mungu, ninanyamaza kimya, ninanyamaza kimya, sitafumbua kinywa changu, lakini Mungu akasimame kwa ajili ya ndoa yako. Hata katikati ya biashara yako, yako maneno mabaya yanatamkwa. Katikati ya watoto wako wanatamkiwa maneno makali mabaya ambayo yanakuwa ni maumivu, yanakuwa ni changamoto. Katikati ya mume ama mke, maneno makali unayasikia. Usiruhusu kinywa chako kusema, lakini mruhusu Mungu asimame kwa ajili ya kukusemea kwa hao watu. Na Mungu akubariki kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, neno lenye faraja, neno lenye kutia nguvu, neno lenye ushindi na neno ambalo linatupa matumaini ya kuishi. Ni kweli ya kwamba katika dunia hii ya sasa, katika maisha yetu tunayoishi, tunazungukwa na watu mbalimbali ambao kila mmoja na mtazamo wake, na wako watu wengine ambao wanatutafuta sana ili kutuangamiza, wanatafuta maisha yetu kuondoa amani. Lakini Mungu, tunakuomba na kukusihi ukasimame hata kwa yale maneno makali ambayo yanainuka juu yetu kwa ajili ya kusemwa na maadui zetu, kwa ajili ya maisha ya namna mbalimbali tunavyoishi. Mungu ambaye ulimsaidia Hana alipotamkiwa maneno makali na Penina, lakini ukamheshimisha. Baba, nasi tusaidie nguvu ya kunyamaza kimya wakati ambapo yako maneno ya kusingiziwa, yako maneno ya kunenwa vibaya yanatamkwa juu yetu, kama vile ulivyomsaidia Musa wakati ananenwa vibaya na Miriamu na Haruni. Alipokaa kimya, Mungu wewe ukafungua kinywa chako kwa ajili ya Musa. Nasi tunakuomba na kukusihi, fungua kinywa chako e Bwana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watu ambao wanatusema vibaya na kutunena vibaya, ili Mungu jina lako likainuliwe, wala lisifadhaishwe, wala lisidharauliwe, bali ukasimame mwenyewe katika kila hatua. Nawe Mungu, wale watu ambao wanashughulika na maisha yetu kwa ajili ya kutusemea maneno mabaya, simama mwenyewe ukipambana nao na kushughulika nao, kama mtumishi wako Daudi anavyosema katika Zaburi ile ya 35 kwamba e Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Nasi Mungu tunajua kwa akili na katika hali ya kibinadamu inawezekana hatuwezi kupigana nao, katika hali ya kimwili hatuwezi tukapigana nao wala kuteta nao kwa namna yoyote, bali unaposimama Mungu tunaamini yote yanawezekana. Baba, simama kwa ajili ya hao watu, shughulika nao ili Mungu amani ya mioyo yetu ikapate kurudi, nasi siku zote za maisha yetu tukawige mfano wako Yesu Kristo, hata ulipoteswa, hata ulipoumizwa na kuulizwa maswali mengi, lakini Bwana ukakaa kimya wala hukujibu neno. Mungu tujalie moyo huo, ili katikati ya dunia tunayoishi na mapito mbalimbali tunayopitia kati ya wanadamu, tujalie kukaa kimya, ili Mungu jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe katika yote, kwa sababu wanadamu tunaoishi nao ni wanadamu ambao wanatujengea maumivu, wana maneno, Wamepewa vinywa, nasi kama wanadamu hatuwezi kuwazuia wasiseme, lakini Mungu wewe ndiye msemaji wa mwisho. Onekana katika jambo hili maishani mwetu, ili jina lako likapate kutukuzwa na kuinuliwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki na Mungu asikuache siku zote za maisha yako.